Sisi tunasema angekuwa Tungekaita jina la rafiki wetu.
Alikuwa anaenda kwao.
Wa kike sasa.
Sema ni kakike.
Shida. Kakike.
Kakike.
Eh.
Kangekuwa kavulana.
Mama mmoja alikuwa akitoka si Geita, ameshuka na gari ya service. Amefika hapa, mama ameshuka vizuri, alikuwa anaendelea na safari yake. Alipofika uchungu kwa bahati mbaya ukawa umemshika hapa, akawa amelala hapo chini. Ila amelala chini, kuna baadhi ya kina mama kama watatu walikuwa karibu, akafika pale wakawa wamemchukua yule mama, wakamwacha pale pale yule mama, akamzingira na nguo, unaona, akamfunika funika nguo, na baadhi ya kina mama akaja.
Lakini aliposhuka hapa akasema anajisikia vibaya, alikaa. Baadaye akawa anasema anajisikia kama chupa imepasuka. Kwa hiyo ikabidi tuanze kuwaita wakina mama kwa ajili ya kuja kumsaidia. Lakini kumshukuru mama mmoja aliyekuwa ametoka naye Geita, amefika hapa, ndio amekuwa mtu wa kwanza na ndio alitoa nguo yake na kuanza kumsaidia. Na baada ya hapo wakina mama walipofika wamemsaidia akajifungua salama, tunamshukuru Mungu.
Tukaita bajaji. Ilipofika ile bajaji ikashindikana, yule mama chupa tayari ikiwa imeshapasuka. Ikabidi tuchukue vitenge na kuzungusha kwa kumpa huduma ya kwanza. Basi yule mama amesukuma mtoto wa kike. Tunashukuru Mungu, mtoto ametoka salama salimini. Kwa huduma ya kwanza tukakimbilia dokta wa kiume hapo ili kuja kumpatia msaada wa kwanza. Baadaye viongozi walipokuja wakamchukua wakampeleka hospitali ya serikali.
Lakini sasa mara ya kwanza alipasua chupa. Mwambie huyu amepasua chupa hawezi kufika hospitalini, anajifungulia hapa hapa, maana mtoto tayari anaanza kuserereka. Na kweli wakanielewa. Na kweli kajifungulia hapa hapa stendi akatoka, mshukuru Mwenyezi Mungu. Amejifungua salama huyu mwanamama.
Ilikuwa kama saa 2:30 hivi ambapo nilipokea watu kutoka hapo stendi, walifika hapa wakiwa wananihitaji tu nikawape msaada kidogo. Pale stendi kulitokea mama akajifungua. Alikuwa anahitaji tu msaada wa kawaida kulingana na uwezo wangu ambao nilikuwa nao, niliweza kumsaidia kwenye ile shida ambayo alikuwa nayo kwa muda ule. Kwa hiyo tulitoa mtoto tukatengeneza tu njia za kawaida. Baadaye mama akawa vizuri, akajifungua salama na mambo mengine akawa amefuata, akawa nimemwelekeza kwamba aende hospitalini ili aweze kupewa huduma zingine ambazo zinaweza kutolewa pale hospitalini.
Azam TV, burudani kwa wote.